الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu ya ibada ya Ijumaa kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah, lakini pia na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hizo alipita mpandaji farisan akiwa na kipando chake, akakutana na Mtume Muhammad, akamwambia, ya Rasulullah, angalau na mimi nikupe lifti katika mnyama wangu ili nipate kupata baraka. Basi bila shaka anayepakizwa wa nyuma, akapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akatoa amri ili usafiri wake uendelee na safari, lakini mnyama yule aligoma kutembea, aligoma kwenda. Yule bwana akatafakari, Mtume ni mzito au kuna falsafa gani ndani yake? Akamwambia Mtume, mnyama haendi, ananitia aibu mbele yako. Mtume akamwambia, wala hakutia aibu, hebu shuka kidogo, mimi niwe kama dereva nikae mbele, alafu badala yake we kaa nyuma yangu. Mtume kukaa mbele, yule mnyama akawa anakwenda mpaka akafika safari. Mtume alimrufaisha kimaanawia, alikuwa anataka kumfundisha jambo kubwa hapa. Akamwambia, hivi ndio ilivyo hekima yake. Wewe kama Muislamu, jambo lako lolote, iwe ndoa, iwe biashara, iwe malezi, iwe familia, iwe ndoa, ukiniweka mimi nyuma, hilo jambo lako halitokwenda. Lazim maisha yako yote mweke mbele Bwana Mtume Muhammad. Baadhi ya watu taawili yao yufarriquna baina dunya wal akhirah fil mu'min, Kuna watu wanatofautisha maisha ya dunia na maisha ya akhera kwa muumini, kwamba haya ni mambo ya kidunia dunia na hayo mengine ya kiakhera. La, alhasil lilokuwa sawa, anna dunyatul mu'min kulluha dini, dunia yote ya muumini yote ni dini. Hakuna kusema mimi nipo sokoni hapa mtume hahusiki. Yani ndani ya soko lako zihusike sunna za Mtume Muhammad. Leo tutajifunza at-tarbiya fil islami al-azima, malezi katika Uislamu wetu mtukufu. So Uislamu umetusomesha kila kitu, hakuna kheri yoyote isipokuwa Mtume katueleza kheri hii, na hakuna shari yoyote ametutahadharisha nayo. Bal islamina al-azima allamana kaifa nanam wa kaifa nastayqif. Uislamu umetufundisha hata namna gani tulale na namna gani tutaamka. Bal allamana kaifa nadkhulu alhammam wa kaifa nakhruju minha. Pia Uislamu umetufundisha utaingiaje pale toilet. Ukienda pale toilet kuna taalimu za Uislamu, na utatoka vipi na utakidhi vipi haja zako. Uislamu umetufundisha mpaka kuvaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafuatwa maeneo matatu. Hizo ndio sunna hizi. Anafuata Mtume fi suratihi wa fi siratihi wa fi sariratihi, ile shakli ya nje, vile alivyokuwa akivaa Mtume iwe ndio kuvaa kwetu, alivyokuwa akijipamba pa Mtume iwe ndio kujipamba kwetu. Lakini wa fi siratihi, katika mwendo wake, alikuwa anaoa vipi, alikuwa akiacha vipi, alikuwa akisali vipi, alikuwa akirehemu vipi alokufa. Wa fi sariratihi, hata ule uchungu wa ndani, mambo gani yalikuwa akimfurahisha Mtume ili na sisi iwe ndio tunashangilia kwa mambo hayo, na mambo gani yalikuwa akimhuzunisha Mtume Muhammad. Abadan, haijawahi kutokea na haitotokea. Salafu salih, wema waliopita, au Mtume eti siku moja ilikuwa furaha yake mipira, huzuni yake mechi fulani ilifungwa. Hayo si mambo yao kabisa hayo. Tuzijenge leo nyumba zetu ziwe kama nyumba za sahaba, at-tarbia. Ndugu yangu Muislamu, katika ulimwengu vitu vinne viweke mbele. Kitu cha mwanzo, Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hawa waweke mbele katika maisha yako. Lakini kitu cha pili, wazazi wako wawili. Kitu cha tatu, mambo yanaenda kwa mpangilio, ni mke wako. Na mke anachukua nafasi kabla ya watoto, kabla ya kazi, kabla ya biashara, kabla ya marafiki. Mke, mheshimu mke. Bilaks, mke naye amheshimu sana mume wake. Kuna watu mara nyingine wanathamini watoto kuliko hata wake, maanake anasahau kwamba huyo mtoto mwenyewe katoka hapo. Waswahili wanasema usisahau mbachao kwa msala upitao. Mke wako mweke karibu zaidi. Hii ni namba tatu, maanake kuna first class, kuna second, kuna third. Third ni mkeo, kwa sababu huyu mke ni abiria asiyoshuka barabarani. Wote walioshikamana na maisha yako ni abiria wanashuka njiani. Tamlea mtoto, akifika age ataolewa, atakwenda zake. Akifika age atajenga, atakwenda zake. Lakini mke wako ima umzike au wewe akuzike, huyu mweke namba tatu kuliko marafiki. Na unakosea sana ukisema mimi niko bize, mimi niko na kazi. Kazi haina thamani ya mke. Hatumaanishi kwamba mkeo asikujue kwamba uko bize, lakini unajua ndoa ndo mke. Unajua ndoa ilikuja kabla hata ya misikiti kuwepo. Ndoa ni ibada ilianzia mbinguni. Hapo nimepita tu pointi yangu. Jambo la nne, al-aulad, watoto Waislamu.
Watoto ni kitu muhimu, na hata Uislamu unautizama ujana, unautizama utoto. Mtume katukemea sana juu ya malezi ya watoto. Ya lal asaf, Waislamu nitakuambieni kitu, watoto wako ni maua yako. Wewe ni kiwanda cha kuleta watoto katika dunia. Watoto wako wataifaa dunia kwa kiasi gani, au wataiharibu dunia kwa kiasi gani? Mlezi wa mtoto ni nani, Waislamu? Mlezi wa mtoto ni baba. Mlezi wa mtoto si mama. Ya lal asaf, leo walezi wa watoto ni kina mama. Wataalamu wanasema mama ana 18% tu za kumlea mtoto katika malezi bora, wakati baba ana 80%. Yani mama unavyomuona hawezi kumleta yule mtoto wa kiume akawa mwanaume wa sawa sawa, la hasha. Hawezi akamfanya binti akawa binti wa kisawasawa. Na ndo matatizo mengi unayoyaona leo, ndoa hazieleweki, ndoa zinayumba, wanaume hawapo wa sawasawa, kwa sababu watoto wengi 99% ni watoto waliolelewa na single mothers. Watoto wengi waliolelewa bila ya baba. Huu ni mtihani mkubwa sana. Kina baba ndo walezi, ndo maana katika Uislamu, angalia mtu akifiwa na baba, mnyama akifiwa na mamake anaitwa yatima, innahu yatimun. Mnyama akifiwa, ng'ombe akifiwa na mamake, yeye ni yatima. Lakini tizama, mtoto akifiliwa na mamake, mara nyingine haitwi yatima, lakini akifiwa na baba tu anaitwa yatima. Mtume Muhammad ilipofika miaka 4 au kabla ya miaka 4, mata waliduhu wa huwa fi batni ummi, alikufa baba yake, yeye yuko katika tumbo la mamake. Kuzaliwa kwake Mtume kauonja uyatima mapema, kwa sababu kaondokewa na baba. Imamu Shafi elimu yote aliyokuwa nayo kutoka Gaza mpaka kuja Madina, elimu yote kasimamiwa na mamake, lakini Imamu Shafi anaitwa yatima, si kwamba hakuwa na mama, alimkosa baba. Hata Mtume kuitwa yatima si kwamba alimkosa mama, alimkosa baba. Imamu al-Fida, Imamu Hafidh Ibn Kathir Damashqi anaitwa yatima kwa sababu alikuwa bila ya baba. Kwamba Uislamu unatambua mchango mkubwa aliokuwa nao baba katika malezi ya sawa ya mtoto. Baba ndo mlezi, na baba wengi hawajijui. Kwanza hawana muda wa watoto. Wazazi wengi hawana muda na watoto wao kabisa. Na nitakwambia kitu kimoja, watoto hawana shida kwamba baba yetu ndo shekhe aliotoa hutuba ya Ijumaa leo. Watoto hawana shida kwamba baba yetu ndo rais wa nchi hii. Watoto hawana shida kwamba baba yetu ndo tajiri fulani. Watoto wanamtaka baba mlezi anayejua kuwalea watoto. Na leo tutaelezana malezi kadhaa juu ya watoto, na tunashindwa kuwalea watoto so sisi nasi pia hatujapata kulelewa. Nitakwambia kitu kimoja muhimu sana ndugu yangu Muislamu, hata lile kumbatizi la baba lile kwa mtoto lina vitamins, lina vitamini ambazo zinaokoa kichwa cha mtoto kikawa kizuri kuliko kumbatizi la mama. Mpaka ikaelezwa baba angalau kwa siku ambebe mtoto wake amkumbatie mara mbili. Yani vile mtoto wako ukimwona anakukimbilia usimwachie tu, niache niache, itakiwa umkamate umweke kifuani mpaka akajihisi nipo mikono salama ya babangu. Basi wanasema lile kumbatizi lina vitamini nyingi sana, mpaka wakahusia wasomi, baba kila siku kima cha chini amekuwa bize, amkumbatie mtoto wake japo mara mbili. Eti wazungu ndo wanafanya hivi na Waarabu kidogo, sisi wengine naona si mambo yetu haya. Kila siku uko bize sana, Ujue unahangaika kwa ajili ya watoto na malezi yanaanzia hapo hapo mapema hapo. Mtume alikuwa akibeba watoto, hadithi tunazo. Hutuba ya Ijumaa unaona jambo dogo. Siku hizo Mtume anatoa hutuba ya Ijumaa, hadithi inasema akawa anawahutubia watu, kisha anatizama wajukuu wake Hasan na Hussein, anahutubu na watu vile alivyokuwa makini juu ya watoto, anageuza shingo yake anamtizama Hasan na Hussein. Siku nyingine akamjibu, akambeba Sayyidina Hasan mabegani mwake. Yahudi mmoja asema, ewe mtoto, neema rakib, we mtoto umepanda kipando bora, mabegani mwako umebebwa na Mtume Muhammad. Mtume akasema, wa ni'mal markub, hata huyu aliopanda ni hodari kuliko mimi, ni mtu mkubwa baadaye. Laalla Allahu hadha sayyid, namtabiria mjukuu wangu atakuwa mtu mkubwa baadaye, na ikawa hivyo. Hadithi nyingine, Mtume alikuwa anawasalisha watu tena sala ya faradhi, ule umuhimu wa kumbeba mtoto, akawa amembeba Umaima, amembeba mjukuu wake ndani ya sala. Mtume faidha sajada, akienda sijida anamweka pembeni, akisimama kwenda rukuu na itidali anambeba mjukuu wake. Alafu hadithi inasemaje? Kwa Bulughul Maram, wa huwa ya ummu nasu fil masjid, tena anaongoza watu msikitini. Wewe hata si imamu, lakini mtoto wako hujai kumbeba. Wanasema baba bora ambebe mtoto wake kutwa mara mbili, amkumbatie, na ili kumbatizi liendelee mpaka afike miaka 12. Nitakwambia kwa sababu gani? Kwa sababu miaka 4 mpaka miaka 13 hii ni miaka muhimu sana Waislamu kwa mtoto. Hata mimi ni mzazi na wengi mmezaa. Hembu wazazi wenzangu, nipeni masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile, tufundane juu ya malezi ya watoto. Leo kuna jinun basari, kuna kizazi cha kuona maisha yameharibika. Tunataka jinun samaa, kizazi cha kusikia. Leo watoto hawasikii na mazingira ni mabaya sana. Sasa hii miaka 4 mpaka miaka 13, kibarul ulama wanasema maisha mtoto yoyote atakaopitisha katika maisha haya ndio maisha atakaokuja kuishi baadaye. Hii miaka kama mwanao kaingia miaka hii, si mtoto man ahabba wa dabba, anayetaka amlee akakae kwa shangazi akakae kwa mjomba, hata hujui wanamleaje. Huu si wakati mtoto wako kumpa kila mtu, kwa sababu maisha atakaopitia hapa katikati, kati ya miaka 4 mpaka 13 ndo maisha, ndo picha, ndo maisha atakayokuja kuyaishi baadaye. Na hata wewe uliopitia katika umri huu ndo maisha yako ya leo. Wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Kuna baadhi ya watu fulani fulani wana tabia fulani fulani ukubwani, lakini ukichunguza hazijaanza ukubwani, wallahi zimeanza udogoni tabia hizi. Unamkuta mtu ni imamu msikitini, imamu fil masjid au ustadhu madrasa au daiyatul khair, mtu mkubwa analingania, lakini ana roho mbaya. Mtu ni imamu msikitini, lakini ni katili. Hivi nyinyi hamjai kuona Mbagala kule ilitokea ustadhi wa madrasa kamchinja mwanafunzi? We ustadhi wa vipi we? Hujai kuona ustadhi madrasa kambaka mtoto, kamlawiti mtoto? Mara nyingine si kwamba tunasingiziwa, yapo. Nilisafiri katika nchi ya Kenya, nikakutana na kijana mmoja, wala si mtu huu. Nilipata redio pale inaitwa Redio Rahma, nikapewa kipindi pale, nikazungumzia malezi ya watoto na athari zinazopatikana katika umri wa miaka 4 mpaka 13. Akaja kijana mmoja na familia anayo, akasema, ustadhi, hii maudhui imenigusa, nishakwenda umra na mke na watoto, naitwa baba, lakini hakika ya mambo ustadhi, mimi nina tabia za kishoga na mke, lakini pia nikiona wanaume wenzangu na watamani, kwa sababu wakati nasoma madrasa kipindi hicho ustadhi alinifanyia uchafu kipindi hiki ndani ya miaka 4 mpaka 13, ile athari nimekuwa nayo mpaka leo. Hii ni athari inayopatikana katika umri huu. Huu umri si wa kumwachia mtoto alelewe na yoyote yule.
Kabla sijakupa nukta hizi ndugu yangu Muislamu, na leo hutuba itakuwa fupi sana. Baba kwanza, tunamtaka baba mlezi. Watoto wanamtaka baba ambaye anaitwa baba rafiki. Kuna baba tu, alafu kuna baba rafiki. Watoto wanamtaka baba ambaye akirudi nyumbani vilemba vyake kama hivi anavikunja, anaweka pembeni, kizibao chake hiki anaweka pembeni, anasimama kama nguzo ya msikiti, afu anajificha, alafu anamwita yule mtoto wake anaitwa Aisha, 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 Aisha unioni. Hicho ndo watoto wanachokipenda kwa baba. Aisha unioni kafanya. Angalia Amira al-Mu'minin Umar, siku moja yuko katika maktaba, ofisi, yani president wa dunia, ana mtoto wake, akawa anajifanyia ng'ombe, jifanye ng'ombe japokuwa yeye si ng'ombe. Akaja waziri wake min wuzara, katika mawaziri, akasema Amira al-Mu'minin, unafanya nini we mzee? Watu tunakutegemea, unacheza na watoto. Akamwambia, ina maana we huchezi na watoto wako? Akamwambia, subutu, mimi nikiingia ndani ni askari kamili, watoto wote hakuna rahma. Umar akamtizama, ambia, i'tazil, kuanzia leo huna kazi, usisogelee ofisi yangu kabisa, ikiwa huna rehma hata kwa watoto wako. Na wakati watoto tunawaita maua sisi, zaharau hawa, utakuwa na rehma na Waislamu? Ndio maana ukitizama kwenye ofisi za Kiislamu, ofisi za watu wenye kuhumu kesi, hakuna rahma. Yaani unaenda kwenye taasisi ya kidini utafikiri umeenda taasisi sijui ya sampuli gani, unafokea toka kama vipi, au ndo watu wa dini hawa? Ndani yake kuna ishu, wameharibika hii miaka hii, hakuna rahma ndani yake. Kuna video clip ilirushwa kipindi cha nyuma, binti mmoja wa kazi za ndani alikuwa amebeba kitoto kichanga, akawa amekibana miguu yake kile kitoto, akawa anakipigiza ukutani, alafu anakiuliza ba, akimbamiza anamuuliza, hebu niambie, mamako hatonitukana tena? Anambamiza tena ba, watanilipa mshahara wangu kwa wakati. Kisha anamuweka kwenye kiti, anamkanyaga. Wewe ukitizama unatokwa na machozi. Sasa wewe ukifikiria kibinadamu, huyu binti ni katili kiasi gani? Haya hayajaanzia pale, miaka 4 mpaka 13 ashapitishwa maisha ya kikatili, inakuja kuibuka baadaye. Narudia tena, ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wako. Mtoto wako yukoje Muislamu? Mtoto mmoja alimfuata baba yake akamwambia, ewe baba, hembu naomba unipe sifa za mwanaume bora, ili na mimi nikija kuwa mtu mzima baadaye niwe mume bora. Baba akamwambia mtoto wake, mwanaume bora ni yule ambaye anatoa time, anatoa muda, si muda wa makombo kishamaliza mambo yake, anatoa muda muhimu. Kuna muda na muda muhimu kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya kuidiscipline, kwa ajili ya kufuatilia maisha yao. Leo ukiulizwa tu mtoto wako ana miaka mingapi, miaka yake, ngoja nitamuuliza mama yake, yuko darasa la ngapi mtoto, labda mama fulani mtoto wako. We hauko makini na watoto, ndugu yangu Muislamu, we ndo mlezi. Ulama wote walilea watoto kweli kweli, mpaka Luqman al-Hakim anasema hata bakora kwa mtoto ni kama vile kumwagia mbolea shambani au maji shambani. Na hadithi ya Mtume ikasema Mwenyezi Mungu anaiteremshia rehema nyumba ambayo ndani yake kuna angalau bakora kwa ajili ya taalimu, kwa ajili ya watoto. Na bakora haiendi kila pahala, nitakwambia leo ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo baba bora ni yule anayediscipline watoto wake, anacheza na watoto wake, anatembea na watoto wake. Kwa nini umeniuliza? Ambia mke wa mtu mzima, nataka ili niwe baba bora. Akaambia basi insha Allah, nimekusikia babangu, na mimi ili niwe mume bora nitajitahidi niwe kama mama. Akaambia usiseme uwe kama mama, sema uwe kama baba. Ambia la, kwa sababu haya mambo ya kufuatilia masomo yetu, ya kufuatilia afya yetu, ya kufuatilia elimu zetu, check in kwa mtoto, haya yote na kudiscipline familia yote nayaona kwa mama, sijawahi kuyaona kwa baba. Kwa hiyo nikikuiga we baba, mimi nitapotea, wewe unatekeleza familia.
Wewe unajua kuhudumia ndio kila kitu. Kuna kuhudumia na kupenda na kujali na kukea. Wewe unaona ukishatoa hela ya shule ndio ushamaliza kila kitu. Haya yote nitajifunza mimi kupitia mama, si kupitia we baba. Ukiwa kama shekhe utajisikia vipi mtoto wako akakwambia maneno kama haya? Kuna malezi 10 yalee kwa ajili ya mtoto wako. Kuna malezi 3 yaache mara moja kwa ajili ya mtoto wako, na kuna mambo 7 ya kumtia kidogo bakora mtoto wako. Malezi 10 ya mwanzo yanasema, mkuze mtoto wako awe na furaha, aje kuleta mtu baadaye mwenye furaha. Kuna mambo ukiyafanya mtoto anakuwa na furaha ala rasihim. Jambo la mwanzo, Waislamu tunatamani watoto wetu wawe wema, wawe mashekhe, lakini sio hivyo unavyofanya. Kula man akhtaa tariqi dhalla, kila anayepotea njia, kila anayekosea njia anapotea. Inawezekana lengo lako ni zuri, awe mja mwema, lakini unampotosha huyu mtoto. Wanasema jambo la mwanzo kabisa, mpe mtoto wako uhuru wa kucheza. Michezo kwa mtoto ni afya ya akili. Kuna watoto hawana uhuru wa kucheza. Mwache mtoto acheze, ni hali tu ya umaskini, lakini kama inawezekana mnunulie mpaka vitu vya kuchezea, mnunulie pikipiki, mnunulie gari mtoto wako, mnunulie mpira mtoto wake, mnunulie football. Mwache acheze mtoto wako, mpe uhuru wa kucheza. Miongoni mwa nyasia 10 za Mtume kwa Muadh bin Jabal, alimwambia yeye, Muadh, ipe familia yako matumizi kadri ya uwezo wako. Familia usiipunje, usiseme hili gari la kuchezea tu ndo milioni. Kama una uwezo, umetekeleza sunna ya Mtume, mnunulie mtoto wako acheze. Na mara nyingine akichezea vitu ambavyo havina madhara na yeye na sisi havitutii hasara, mwache achezee. Tumetandika vitambaa pale sebleni vizuri, mtoto akija anavyaragua, kihakika anaongeza kazi, lakini hakuna neno tutatandika tena. Mwache mtoto wako, mpe nafasi ya kucheza mtoto. Michezo ni kitu muhimu sana. Jambo la pili, usimpe mwanao sheria nyingi kuliko umri wake. Kuna watoto wana sheria la haula. Akirudi shule kajisomee, nishasomea tayari, kafue nguo, nishafua nguo, kalale. Hakuna muda wa kurelaksi. Huyu ni mtoto. Hata hiyo Qur'ani yenyewe ukiforce, mwisho kichwa kinastopika. Lazima mtoto wako usimpe sheria nyingi, jambo la pili, kuliko umri wake. Lakini jambo la tatu ndo hilo la kumtia furaha. Wanasema pia mpe nafasi mtoto wako ya kuonesha talanta yake, malakatu. Mpe mtoto wako fursa ya kuonesha kipaji chake. Hakuna alozaliwa mbumbumbu. Mtizame mtoto wako, akiwaona watu gani anakuwa very interested, akiwaona watu gani anafurahi. Utamkuta mtoto wako akiwaona mashekhe wakitoa khutba anajiekti kama shekhe fulani. Muendeleze, pengine ndio kipaji chako. Kuna baadhi ya watoto anamwiga Abdurrahman Sudais, anamwiga Khudhaifi, anamwiga Mahir katika usomaji wa Qur'ani. Usimwache hivi hivi, mtizame mtoto wako anapenda nini. Anaweza akaja kuwa mtu mkubwa baadaye. Haya yote ni kuandaliwa. Sasa baba, huna muda, utayajua saa ngapi mambo kama haya? Mpe uhuru mtoto wako kuonesha kipaji chake. Sio unamuona mtoto anajaribu kughani adhana, hey, nenda kasome, acha mambo yako haya. Usiseme hivyo, msifu kidogo, msikilize, mfuatilie, unaweza ukamleta mtu mkubwa baadaye. Hivi sisi kulalama katika mimbar vina asili, havijaanza leo. Hata mimi nitakwambia kitu utashangaa sana Muislamu. Leo nipo Masjidi Haka, namshukuru sana Imam Mwagira kunipa fursa hii, lakini nahutubia nchi mbalimbali na manabir mbalimbali na nahisi kwa kiasi fulani na ufasaha wangu, lakini leo hapa, hata wiki iliyopita nilipita na shekhe wangu kabisa, mwanachuoni aloni kocha wangu. Hizi hutuba hizi aliniona mbali, nakumbuka alinipandisha mimbar na kigoda kisturi sioni mbele, wallahi wa billah, nilikuwa mdogo kabisa, na mamangu naye akatambua hilo, wakinipa moyo mpaka leo niko hivi. Na we mtoto wako umemwona ni nani? Ndugu yangu Muislamu, we hutaki kuona raha kwa baadaye? Mkuze awe na furaha baadaye, alete mtu mzima mwenye furaha baadaye. Ili jambo muhimu sana. Jambo la nne la kumlea mtoto wako katika mazingira ya furaha ndio hizo kumbatizi. Kwa siku jitahidi, umemkumbatia, umeshindwa mara mbili.
Isitokee siku nzima eti baba kisa umetoka kazini, alafu yule mtoto eti humbebi. Waswahili wanasema kuzaa si kazi, kazi kulea. Kulea kwenyewe ndo huko, lea watoto. Mtume anabeba mpaka wajukuu, wewe hubebi watoto wako, katili wewe. Mpaka ambia basi mbebe mtoto wako. Mara nyingine anakulilia mtoto na unamkimbia, alafu na wewe unaitwa baba. Ukiulizwa una watoto wangapi? Kwa mke mkubwa nina watoto 6. Sasa wewe ni baba wewe? Bado hujawa baba. Wanasema jambo jingine la kumtengenezea wigo wa furaha, wanasema pia mtoto usimsaidie kila kitu. Hizi ni njia za taalimu. Mambo mengine mwache ajisaidie mwenyewe. Unamkuta mtoto yupo kwenye kochi pale, kakaa miguu haifiki chini, anataka kushuka, hey, ngoja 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 nikushushe. Hapana, msogezee mtu, ambie kanyaga hapo, haya shuka, udondoki mwanangu. Hili lina maana sana ndani ya umri huu. Huyu mtoto ukimlea kimayai, anaendesha baskeli imedondoka, hawezi kunyanyua, na wewe ngoja nikunyanyulie. Ukimwacha baadhi ya mambo akiwa anafanya mwenyewe, akiwa mtu mzima baadaye ana solve kesi mwenyewe. Lakini watoto waliolemazwa kufanyiwa kila kitu, hata akiwa mtu mzima baadaye, mzee wa miaka 40, ndoa inamsumbua, hawezi kuamua mambo, aseme hebu tuende kwa mama tukayajadili haya mambo. Wewe mzee mzima wewe unashindwa. Muislamu hasa mwanaume lazima awe jabari kweli kweli katika baadhi ya mambo. Haya ni malezi yote ya furaha kwa mtoto. Malezi ya furaha kwa mtoto yako aina 10. Nakoma hapa kutokana na wakati. Nasema hutuba ya leo itakuwa ni fupi sana, na baada ya hapo tutizame kwa kifupi japo dakika 5. Hutuba ya pili itatukamilishia vipi juu ya malezi ya watoto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.